Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya bifu ambalo lipo kati ya Mr Pimbi na Dudu Baya. E bwana, Mr Pimbi na Dudu Baya bwana wameingia katika mzozo, na moja kwa moja kama unavyoelewa Dudu Baya bwana uwaga hana dogo na ameanza kumsema Mr Pimbi. Kama unavyojua kwamba Dudu Baya bwana ni mmoja kati ya wadau ambao huwaga wanapenda sana kuwazungumzia baadhi ya mastaa au macelebrity katika mitandao ya kijamii, the way ambavyo macelebrity wanavyofanya vitu ambavyo kwa upande wake yeye anaona kwamba si sahihi, basi huwaga anapenda sana kuruka live kupitia mitandao yake ya kijamii na kuwakosoa. Lakini pia Mr Pimbi naye pia huwaga anafanya hivyo, lakini sasa ethics au antics ambazo anazitumia Dudu Baya mara nyingi zinakuwaga ni tofauti na wachambuzi wengine. Yani yeye Dudu Baya huwaga moja kwa moja anaanza kuponda mwanzo mwisho, jambo ambalo baadhi ya wadau wa mziki huwaga wapendezwi nalo. Sasa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wapendezwi na mienendo ya Dudu Baya katika suala zima la kuwasema au kuwarekebisha wasanii alikuwa ni Mr Pimbi. Na Mr Pimbi bwana huwaga hajawahi kukwepesha, huwaga anamwambia moja kwa moja Dudu Baya kwamba sehemu fulani na sehemu fulani anafeli, au sometimes anamwambia kwamba labda huenda vitu ambavyo anavitumia pombe na vitu vingine kama hivyo ndivyo vinavyopelekea yeye Dudu Baya kuzungumza vitu negative kuhusiana na wasanii bila kujali maadili. Umeona bwana, so hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Baada ya hayo yote ni kwamba sasa Dudu Baya bwana amekuja kumjibu Mr Pimbi moja kwa moja. Dudu Baya amerecord video na amelizungumzia hilo swala, amedirect au amemuaddress directly Mr Pimbi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivutana vutana huko mitandaoni. So hapa bwana, bila kupoteza time, nataka umsikilize Dudu Baya mwenyewe akilizungumzia swala hilo.
Unajua wewe Mr. Pimbi, kuna watu tulishavuka hizo level. Mimi sina stress na gari, sina stress na kuvaa, sina stress na pakulala, sina stress na chakula. Mimi hata nyumbani kwangu Bariji na chakula mpaka mwezi wa 8, na mpaka watoto wa majirani na wagaiaga mchele kilo mbili mbili, na Idi nimetoa sadaka. Kwa hiyo siwezi kula, nina uhakika. Yaani kula na itawa. Tawala. Gari itawala, pa kulala na tawala, ila wewe bado unatawaliwa hadi mavazi. Na ndio maana mnaendaka kwa Vunja Bei kuombaomba nguo. Unanisoma? Huyo Vunja Bei muulize huyo jamaa akijaga hapa dukani. Alishawahi kuja hata akaomba t-shirt. Siku moja Vunja Bei alikuwa amepata dhabuni ya jezi za Simba. Party ikafanyika kwenye hilo duka lake hapo Kijiweni. Wasafi ndio walikuwa wanarusha live, nilikuwepo. Nilikuta Hennessy kama chupa 30. Wasanii wote, si watangazaji, wanafakamia kama ngamia. Yaani majitu mapumbavu linakunywa Hennessy wakati kwa hela yake aliwezi kununua. Vunja Bei akaniambia, kaka, kiti chako hii hapa, chukua hii chupa ishi nayo. Bonge la chupa la Hennessy. Nilimwambia Vunja Bei, pumbavu mkubwa, mimi sinywagi uchafu kama huo, mimi nataka kale keupe. Vunja Bei alitoa hela, akamtuma mfanyakazi wake akashuka chini, akaenda kununua kale keupe. Kwa mimi siishi kuvunga maisha, na mimi sio ombaomba. You better watch your back. Gari mimi hata wanawake zangu wote ndio waga naendesha gari, mimi siendesha gari. Kwa taarifa yako, nenda Kinondoni, magari yangu waga napaki Kinondoni. Mimi nakaa Sinza miaka hiyo, waulize unasema ule jamaa apendagi gari. Mimi sipendi kuendesha gari, napenda kuendeshwa.
Ya, lakini hakuishia hapo MR Pimbi, huyu Dudu Baya kumsema MR Pimbi, alirekodi tena video nyingine akiwa anamsema tena kwa mara nyingine MR Pimbi.
We MR Pimbi na machawa wenu wenzako wote, mnajua sofa za Lugumi rangi gani? Sofa za Mo Dewji rangi gani? Sofa za Rostam Aziz rangi gani? Niwaambie kitu kimoja, mi nimeishi Bahari Beach toka 2007, matajiri wote wanakaa hapa, sijuaga hata hili gorofa ni la nani. Mbweni sijuagi gorofa la nani, Mikocheni A na B sijuagi. Lakini nyinyi mna tabia, mnaenda kugaragara kwenye sofa za wanaume wenzenu, ndio maana mnapigwa miti. Wewe lakini nyinyi mna tabia, mnaenda kugaragara kwenye sofa za wanaume wenzenu, ndio maana mnapigwa miti. Wewe sasa hivi nikuulize, sofa la Papa Msofe ka aka ka MR Pimbi katakwambia la blue, sofa la Lugumi katakwambia jeupe, sofa sijui la Mo Dewji katakwambia jekundu. Hivi mwanaume unaendaje kugaragara kwenye sofa la mwanaume mwenzako? Ndio maana mnapigwa miti. Sisi si Mambas 24 hatupigwi miti. We live your life, man.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na hiyo situation, na kiukweli kwa upande wa MR Pimbi pia tumepita katika page yake tuweze kuona kwamba je, ni jambo gani ambalo limetokea au yeye pia amejibu nini, amerespond vipi kuhusiana na hizi kashfa ambazo zimetoka kwake Dudu Baya. Ni kwamba tumepita kwenye page ya MR Pimbi na of course MR Pimbi ameuchuna, amekuwa akiendelea na mambo mengine. Kwa maana ya kwamba MR Pimbi bwana hajajibu chochote kumuhusu Dudu Baya baada ya kuzungumzia swala zima ambalo Dudu Baya hapo ameliweka bayana kuhusiana na issue ambazo yeye amezisema. Yeah, so ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tuandikie hapo kuna lipi ambalo umeliona au umenote nini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.